Weka mzigo mezani. Nani alikuwa kiongozi wa hii mission? Nauliza, nani chanzo cha hii hasara?
Boss, ni B2.
B2. Yuko wapi kwa sasa?
Hatujui bosi, maana baada ya kushambuliwa wote tulitawanyika.
Wapumbavu nyinyi. Nisikilizeni. Nachotaka mzigo wangu uje umekamilika.
Wewe, nani kakuita uje kufanya usafi?
Kwani si ndo kazi yangu?
Oya, chana naye tuishie.
Hongera kijana, kwa mazoezi uliyofanya kwa muda wote, naona sasa hivi uko tayari kwa ajili ya mission.
Sawa mkuu.
Suraji, hii mission ni ngumu sana. Nimekuchagua wewe kwa sababu sina shaka na uwezo wako. Hivyo sitegemei chochote zaidi ya kuviona vichwa vyao.
Sawa mkuu.
Jiandae kwa ajili ya safari.
Muuzia mzigo ulionibia.
Hapana bosi. Inaonekana kuna mtu aliingilia misheni yetu.
Unamaanisha nini?
Kuna mtu kaingilia misheni yetu.
Unamaanisha kwenye kambi yangu kuna msaliti?
Inafikirisha sana bosi. Inabidi tufanye uchunguzi.
B2, unategemea nini kwenye mtu uliokauka?
Unamaanisha nini bosi?
Fanya uchunguzi. Ukimgundua nahitaji kichwa chake.
Suraj, hakikisha unarudi na ushindi.
Na mkuu. Sawa mkuu.
Wewe ni nani?
Mimi ni Kivuli.
Safi sana. Sasa fuata ramani kama nilivyokuambia. Hapo utakuta chumba kwa ajili yako.
Sawa mkuu, nitafanya kama usemavyo.
Na pia kuna mtu yupo huko kwa ajili ya kukusaidia. Naomba ushirikiane naye.
Sawa mkuu.
Una bahati sana, ili sasa hajaingia. Imekukwarura tu kidogo. Ili sasa ingekupiga hapa. Sasa hivi usingekuwa marehemu.
Unaitwa nani?
Naitwa Angel. Na kwa nini umeniuliza hivyo?
Hapana, nilitaka nikufahamu tu. Na pia asante kwa huduma yako.
Siku nyingine kuwa makini. Acha kuweka kisura cha mapenzi. Siku nyingine kuwa makini. Utakuja kufa. Mjinga.
Hivi mwanangu Kilonzo, ili tukio unalielewa kweli?
Kwa unasema hivyo Njaka?
Da. Maana huu mpango wa kufanya hii biashara tulikwenda kufanyia nyumbani kwa bosi.
Ndio.
Na tena kwa siri sana.
Ndio.
Ila cha kushangaza ni nani katuuza?
Mimi sielewi. Au kuna namna Bitu atakuwa anatuficha jambo.
Sijajua. Ila tatizo bosi anamuamini sana. Hivyo ukiendelea kumzungumzia hatadhani tunamchukia kijana wake.
Sasa kwa upande wako Njaka, unaona tufanye kitu gani?
Mimi ninachokiona hapo Kilonzo, natakia tuwe makini sana.
Ndio. Ni sawa, hamna shida.
Habari afande.
Nzuri.
Hivi afande, maamuzi ya kumpa Suraji ile mission umeifikiria mara mbili kweli?
Sio mara mbili tu, nimefikiria sana na nimeona yeye ndio anayefaa kwenye ile mission.
Huoni ni hatari kweli?
Unachotakiwa kujua, Suraji ameshakula kiapo kulitumikia jeshi lake. Kwa hiyo lolote litakalotokea ni juu ya kiapo chake.
Maana mimi nilikuwa na wasiwasi tu.
Sawa, tumwache afanye kazi, akishindwa tutamuongezea nguvu.
Lakini kwa nini umefanya maamuzi haraka sana? Kwa nini tusingesubiri majibu kutoka kwa mtangulizi wake ili tupate majibu sahihi kuliko kuhatarisha maisha ya askari wetu?
Unachotakiwa kujua, Suraji ameshashinda mishe zaidi ya 40. So sina shaka na yeye. Natarajia atarudi hapa akiwa na vichwa vyao.
Sawa.
Huo mzigo ni kiasi gani?
Gramu 100 bosi.
Mbona mzigo mwingi kiasi hicho? Punguza gramu 10.
Sawa bosi.
Ah, sawa.
Bosi, kuna panya mpya ameingia kwenye ghala letu. Kuwa makini sana.